Has billion billion
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion. Hello mtazamaji wa HBTV. Leo imekuwa ni moja kati ya siku ambazo tumepata wasaa kuweza kukutana na moja kati ya watu ambao kikweli kabisa wanaishi kwenye mazingira ambayo sio mazuri, ni mazingira ya kuhangaika, lakini mbaya zaidi ni umri wake ambao amejaliwa kuwa nao. Ni umri of course ambao inabidi apate muda wa kukaa nyumbani, wa kuipumzisha pia afya, wa kuilea afya, wa kuongea na wajukuu zake, wa kuweza pia kuona ni kwa namna gani ambavyo anaweza akayapangilia maisha ambayo amejaliwa kuwa nayo katika kipindi hiki cha huu mwaka. Nimepata wasaa kuweza kukutana naye na ni miongoni mwa watu ambao wamenipa fursa kabisa kuweza kuongea naye pia, lakini nilichokuja kushangaa ni mfumo wa maisha anaoishi, namna anavyotafuta pesa, lakini pia ye mwenyewe ana mambo mengi sana ambayo anatamani kuyaongea ili muweze kuona ni kwa namna gani ambavyo maisha yake yamekuwa ni ya tabu kidogo. Sasa naomba twende tukaongee naye moja kwa moja ili mfahamu ni kwa namna gani ambavyo uhalisia wa hili jambo unamuumiza kwa upande wake. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Mimi naitwa has_billion, ninatokea HBTV. Ningependa kukufahamu na wale ambao wanakutazama pia kupitia hapa ndani ya HBTV waweze kukufahamu.
Nisemeje?
Ni unaitwa nani, majina yako wewe kama wewe?
Msekwa Bakari Lugendo.
Bibi ni mwenyeji wa wapi? Msekwa Bakari Ugeni.
Kwa hapa au nyumbani?
Nyumbani kabisa.
Nyumbani Handeni kwa Mwenda.
Kwa Mwenda kule Tanga. Bibi, umetoka lini kule Handeni Tanga?
Toka mwaka 72.
Kipindi hicho silikuwa bado binti kweli bibi? Na umri wako unaweza kukumbuka ilikuwa kama miaka mingapi hivi?
Mimi nimeisahau tena.
Bibi amesahau umri wake. Kipindi unakuja huku ulikuwa ni binti mdogo mdogo ama ulikuwa tayari ni mtu wa makamu?
Na watoto wawili.
Tayari ulikuwa ni mama. Lakini bibi, si kipindi hicho watu walikuwa wanawahi kupata watoto?
Nimezaa wengine hapa hapa. Wengine wamefariki, wengine wapo.
Ni ulijaliwa kuwa na watoto wangapi bibi yangu?
Mimi nimezaa watoto 9, lakini wamekufa, wamebaki 4.
Pole sana bibi yangu. Kwa hiyo wamefariki watoto watano.
Watano.
Na wakati unakuja huku Dar es Salaam, ni umesema ulikuwa na watoto wawili, si ndio bibi?
Nimekuwa na watoto wawili, nimekuja kwa kaka yangu Gabriel Lugendo, lakini bahati mbaya naye kafariki. Nikabaki peke yangu nahangaika mwenyewe.
Kipindi ambapo ulikuwa unatokea kule Tanga unakuja kwa kaka yetu ambaye sasa hivi umesema ni marehemu Gabriel, alikuwa amekuita ama ulikuja wewe kama wewe tu kwa kaka yako?
Kaniita janile kwa vile nimefiwa na mume wangu nyumbani.
Na kipindi hicho ambapo ulikuwa bado Tanga, wakati unaishi na mume wako, mlikuwa mnaishi vizuri tu?
Tulikuwa tunaishi Bagamoyo, alikuwa dereva wa Chemsi, akapata ugonjwa akafariki, ndio tukamaliza msiba, kakangu akanifuata akanileta huku.
Pole sana, inaonekana kaka alikuwa na roho nzuri sana bibi yangu.
Ana roho nzuri.
Ni kipindi ambapo mlikuwa mmekuja huku kwa kaka yako, kaka yeye alikuwa anajishughulisha na nini?
Huyu alikuwa anauza biashara. Anakwenda Ulaya anarudi. Alikuwa anafanya kazi ya ujenzi.
Na kazi yake ya ujenzi hiyo ilikuwa ni zile ambazo unakuta watu wamesomea ama alijifunza yeye kama yeye, halafu ndo akaja akafanikiwa kuwa na huo uwezo?
Naona kasomea. Maana kajenga majumba na magorofa 6 hapa, akayaacha, kafariki mkewe, yote kayachukua na kaa nayo yeye.
Kwani angekuwa huyo mama na roho nzuri, sisi tusingepata tabu. Lakini alivyokufa kaka, mali zote kazichukua yeye, magorofa kayachukua, kakodisha na chukua hela mwenyewe anakula na anaye, sisi tunaokota makopo.
I say inaumiza sana. Na kwa sasa hivi huwa hata siku moja moja mnapata wasaa kuwasiliana na huyu ambaye alikuwa mume wake? Huyo mama.
Huyo mama hatwendi kabisa sisi, kwa sababu pametokea mbalaa, naambiwa yeye ndiye aliyomuoa kwa sababu ya mali zake. Sasa tulivyosikia hivyo, uchungu umeuma. Mama naye alikuwa hai, akasema mimi hata nkifa wanangu msende kwa huyo mama. Kitendo alichofanya sio kizuri, ambapo mi kaka yangu huyo nimemsomesha mimi. Zamani hakuna mashine, tunatwanga mahindi na mikono tunaloweka. Shule nimeiacha, sikusoma, nikamsomesha kakangu apate aje anisaidie. Ndio hivyo nilivyomsomesha akapata, kanita na mimi nikaja huku mjini kwa kuja kunitunza. Na ndio akamfanyia kitendo hicho, akaondoka. Sasa kakaa na hizo mali.
Ni kakako wakati unamsomesha mama, umesema ulikuwa unatwanga mahindi, ulikuwa bado uko kule nyumbani Tanga?
Nyumbani Handeni. Zamani unajua hakuna mashine, watu wanakoboa mahindi wanaloweka, wanatwanga kwenye vinu, natokea unga, mnapika. Maisha yalikuwa tabu kweli wakati tunawalea hawa wanaosoma. Akisa tukasema kwani mlee kakaangu akipata nitakuja kupata. Kapata kaniita, nimekuja huku mjini, mke wake naye ndio huyo, kaona yule baba kapata hela sana nyingi zimemponza, akamuua. Alikuwa na magari na nini, akamuua. Sasa akabaki na mali yeye.
Na kwa upande wenu nyie hamkufuatilia masuala labda ya kisheria mkaweza mkasaidiwa kwenye hilo?
Mwenzangu hapo yo kaka kaacha hela nyingi sana. Sasa hela zenyewe hizo ziko huko serikalini, zinaambiwa zitatoka hazitoki, zitatoka hazitoki, mpaka tunasubiri.
I see. Kwa hiyo kumbe imeshapata mpaka muda wa kufuatilia fuatilia hayo mambo mama.
Anafuata mdogo wangu yuko Sinza hapo, ndiye anofuata mambo, si hatuyawezi. Lakini bado sijui zitatoka, sijui hazitatoka, tuelewe. Ziko serikalini kwa Magufuli.
Kwani kwa sasa hivi nyie ambao umesema huyu anayefuatilia ni mdogo wako ama
Wangu anaitwa Thomas Lugendo uko Sinza, naye kasoma mpaka Ulaya.
Bwana. Na sasa mama huyo yeye uwezo wake Thomas ukoje?
Hana kitu mwenzangu, kafulia kazi hana, wanaye ndio wenye magari wana kazi, lakini yeye hana kazi. Alikuwa na kafanya kazi mamlaka ya kahawa, sasa kaacha kule, yuko hapa hapa mjini na anawe.
Lakini ye kidogo maisha ni mazuri kuliko wewe.
Maisha yake sana, watoto wake wana magari wanamlea. Sasa mimi watoto wangu wanawake tupu, naye wameolewa, akipata 10,000 ila na kuishia, kama hakupata basi ukaokote makopo. Chumba 240,000 kwa miezi 6 na kilipa mwenyewe.
I see.
Mpaka niuze makopo nicheze michezo pate hela ndio nipe chumba hicho.
Na kwenye swala la kuokota makopo ni una kipindi gani unafanya hii kazi mama?
Baba, makopo nimesahau, lakini tumeanza zamani.
Umeanza kipindi kile ambapo ulikuwa bado na nguvu nguvu?
Na nguvu zangu hivi hivi nikaanza makopo, naona sina kazi, nakaa bure. Wakaka zangu wote wamefariki, nikaona mji nautaka, nyumbani sikuwezi, si ndio nikakaa na mkota makopo mwenyewe, nauza, nacheza michezo, napata hela, nalipa chumba.
Na kipindi ambapo ulikuwa umekuja uliniambia ulikuwa na watoto wawili na ukawa umefanikiwa kupata watoto 9, lakini kwa bahati mbaya ukawa umefanikiwa 5, si ndio bibi? Sasa kwa sasa hivi mpaka unakuja unafikia hatua ya kuokota makopo mara baada ya kakako kufariki, ulikuwa una familia ya watoto wangapi?
Wakati huo nilikuwa na watoto sijui watano vile.
Wakafa hivi hivi, wakabaki hawa waliobakia tena.
Na kwa hapo ambapo wewe umepanga, umeanza kulipa mwenyewe kipindi ambapo ulikuwa umepanga, ama umeanza kulipa alikuwa anakulipia wakati umepanga? Yaani utaratibu mpaka unakuja kupanga, umepanga mara baada ya kufa kwa kaka yako, ama tokea yuko hai ulikuwa umepanga ile anakulipia?
Mi kaka alikuwa ananilipia, alivyokufa ndo nkalipa mwenyewe.
Unakumbuka ni tokea lini umeanza kujilipia?
Zamani si ni bila tuhesabu tujui. Baba.
Okay, sasa bibi, kwenye swala la uokotaji wa makopo huu umesema umeanza zamani sana, eh? Na kwenye swala la uokotaji wa haya makopo huwa mara nyingi bei zake wale ambao mnawauzia huwa zinakuwaje?
Kila mtu wa bei yake, wengine anauza kilo shilingi 400, wengine anauza kama huyo 350. Mi nimezoea kuja hapa kwa 350. Mbali uko kwa 400 siendi.
Ni wanapouzia hao wenyewe ni mbali sana.
Huko anauzia mbali, wakati ngema makopo natoa Sinza madukani, mzigo nakuja nao naleta hapa napima, shazoea hapa.
Na kwa upande wa kwako wewe, tokea umeanza kuokota makopo, nasikia kwamba huwa mnatembea umbali mrefu sana. Hili bibi huwa linakuwaje? Yaani unaweza ukatembea kwa siku kama kilomita ngapi, ama huwa unatembea kwa siku kwa umbali unakadiria wa umbali gani?
Mi kama hivi nikitoka saa 7 nazunguka humu saa 10 napima hapa narudi nyumbani. Nikitaka kwenda Sinza naenda saa 10, saa 12 narudi hapa kupima, ndio uendaji wangu.
Na kwenye muda unaotoka nyumbani na kwenda kuanza kutafuta hii biashara ambayo tunasema wewe ndio biashara yako ambayo unajitafutia at least upate chochote kitu, huwa unatoka nyumbani saa ngapi mara nyingi, ratiba yako ya kila siku?
Hapo nyumbani natokaga saa 7 nazunguka humu kwa sababu mi makopo nawekewa na watu wananionea imani hali yangu, wananiwekea, nikipiga hodi nachukua makopo, nikipiga hodi nachukua makopo, sokoti barabarani, hata Sinza hivyo hivyo. Ndio maana napata kwa urahisi kidogo, maana anauma na nguvu na mimi mzee siwezi.
Na kwa siku bibi, kwenye utafutaji wako wa haya makopo, kwa siku huwa mara nyingi unaweza ukafanikiwa kuokota mpaka kilo ngapi?
Mimi hapa naokotaga kilo 5 ndio ninazopata, sikupata sana kilo 3. Ndio upataji wa hapa. Nkenda Sinza napata kilo 5 6 napata.
Ni kuna umeniambia hapo nyuma kwamba huwa mara nyingi unaamka saa 7 unaenda unaokota, halafu saa 10 unakuja kupima, si ndio? Na kuna pia umeniambia huwa kuna muda mwingine unatoka saa 10 unaenda saa 12 pia unarudi.
Ndio
Kwa hiyo kwa siku huwa unaokota mara mbili kwa nyakati tofauti tofauti, ama huwa tu inatokea leo unaokota kuanzia saa 7 mpaka saa 10 na siku nyingine unaokota labda kuanzia saa 10 mpaka saa 12?
mnavyofanya kama hivyo, imetoka saa 7 nimeokota saa 10 napima hapa narudi nyumbani. Kesho naenda saa 10 huko Sinza narudi saa 12. Siwezi kwenda mara mbili kurudia, siwezi nguvu hii.
Nikijaribu kupiga mahesabu haraka haraka, umeniambia unaokota kilo mpaka 5, eh?
5 kwa hapa napata kilo 5, wakati mwingine 4. Ukienda Sinza huko naweza kupata kilo 7 8, kula na kuaga mengi kidogo.
Na nikisema napiga mahesabu haraka haraka kwa 350 kwa kilo 5, unakuwa unafanikiwa kupata kama shilingi 1700 hivi ama?
Si kama hivi leo nimepata 4,000. Kwa sababu gani? Gunia hili unaoliona hapa likijaa makopo yale mazuri, hili inatoka 2,000 kamili hili ya wale wanauza maji. Lakini hawa ya kupima ndio yenye hela ndogo. Kwa hiyo nimeuza gunia hili limejaa, na hapa nimepimiwa nikapewa 4,000, kula 2,000 na hapa 2,000.
Kwa tayari unakuwa umefanikiwa kupata shilingi 4,000.
Nimepata na hivyo mimi nadaiwa mchezo hela hizi, nikifika jioni huyo mchezo naocheza nilipe kodi ya nyumba na majina haya mawili nalipe 4,000.
Ni 4,000 ni hela ya kulipa kwenye mchezo peke yake.
Sasa kula hamna. Ya kula tena hamna. Kuna baba moja nimemuuzia madumu yangu mawili, ndio nataka nikamdai anipe hiyo buku nifanye nini nile, kwa sababu nilivyotoka huko wifi yangu kanipa viazi kule gereji, kanipa viazi na chai nikanywa, naona mmeshiba. Kwa hiyo sili nakaa mpaka jioni, kadai 1,000 yangu ninunue kitu nile, 4,000 hizi ndio nakwenda kulipa mchezo.
Yaani bibi, inaonekana leo kama tungekuja hujara kabisa, hata kupiga kuongea kama hivi ingekuwa ni ngumu sana.
Naongea kwani baba, sasa si ndio maisha, naongea.
Bibi, kiukweli najaribu kufikiria namna ambavyo unaishi. Wamesema hiyo nyumba mnalipa shilingi ngapi?
Nyumba chumba shilingi 40,000, miezi 6 nalipa 240,000.
Sawa sawa.
Sasa nacheza michezo, ikifika kodi naye tunakaa wote, mwenye nyumba na mpela yake.
Nilikuwa najaribu kupiga pia mahesabu hapa kwenye hii kazi ambayo unaifanya kwa mwezi 40,000 ni kweli unafanikiwa kuipata, lakini mambo mengine unakuwa unashindwa kufanya. Huu unafanyaje kutatua matatizo mengine mengine?
Halafu na pale nyumbani nimewekwa mimi mfagie, mpigie watu madeki chooni. Kwa hiyo nafagia uwanja mkubwa sana hapa. Alafu ujue vyoo vya tailizi hivi vinakaa kusugua ukuta huo melemete madeki hivi napiga. Kwa mwezi wananipa 40,000. Naye wanaambiwaje jamani, mtu anufagia kila mtu mnahesabiana humo, mtu atoe 5,000 hawataki, wanatoa 4,000 kila mtu, lakini nimeridhika mwa sina kitu.
Mimi nadhani bibi, hata hivyo mimi nikupongeze kwa sababu ambao mnalingana nao umri wengi huwa hata kufanya hivyo hawawezi.
Hawezi. Utaweza, njaa inauma, utafanyaje? Nataka ukae. Ndio hivyo tunahangaika. Baba.
Na kwa sasa hivi nilikuwa najaribu kuangalia hili swala la namna ambavyo unaweza ukawa unaishi pale. Kwa sasa hivi pale unapokaa nyumbani unakaa wewe kama wewe peke yako?
Mimi nakaa peke yangu na mjukuu wangu mmoja anafanya kazi Mwenge, lakini kapanga huku juu. Tunakutana kirudi mwanaume tunasalimiana na kwenda kulala. Kama hivi kaingia saa 10, anarudi saa 7 usiku. Kwa hiyo tunaonana asubuhi. Nikihangaika makopo hapa, naye anapata tabu, hela anazopata ndogo, mshahara yenyewe anapewa kwa wiki 25,000. Nauli kula kuanza asubuhi mpaka jioni mpaka mchana hazitoshi, na mimi nikahangaika makopo namsaidia hivyo hivyo. Maana ukafiwa mama yake kamwacha na miezi 2 akafa, tumemlea sisi.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wale wajukuu ambao mtoto wake amefariki na no, mama yake amefariki na alikuwa ni mwanao.
Ni mwanangu kafariki, kaniachia mtoto ana miezi 2, tukanunua makopo ya maziwa tukamnywesha tukamnywesha mpaka kawa mkubwa.
Na kwenye kumlea alikuwa anakaa kwa nani?
Alikuwa anakaa analelewa mama yake mdogo aliozaliwa mama yake ndo alomlea.
Na kwa sasa hivi hakuna ndugu ambaye anamsaidia, kwa mfano huyo mama yake mdogo labda?
Yeah, anamsaidia, yuko huko nani Kibamba, anapika mama ntilie, akimwambia mama ataka hela anayo, anamrushia, hana basi anamwambia mwanangu wangu tafutie. Na hiyo kazi yake ya wiki 25,000 hivyo hivyo anafanya. Lakini baba, kazi hiyo ngumu, asubuhi unaweza kutumia tumizi 1,000 si chai, mchana 1,000 na kitu si chakula, na 500 nauli kwenda na kurudi 800, usiku kula hivyo 25,000 ni hela hizo.
Inakuwa inawahi kuisha.
Mama moja na kuna ananifuata mimi bibi yake nimpe. Kama hivi leo nilikuwa na akiba yangu nimeficha na naweka hela hospitali. Ananiambia bibi, miguu mi viatu vimechanika kabisa, vidole viko nje kazini jamani, saa viatu. Ikabidi nichukue 20,000 nimpe akanunue kiatu ende kazini.
I say pole sana, na nataka nikupongeze tu kwa sababu bado na moyo kuhangaika kila siku.
Ndio hivyo baba yangu, mambo yenyewe.
Na bibi, Kwa mfano wewe, kipindi ambapo ulikuwa unakuja huku Dar es Salaam, kipindi hicho kakako yuko hai, ulikuwa unategemea kufanya jambo lolote lile?
Mimi kaka yetu anasema kaeni mimi namtunzeni hapa, mtapata kazi gani hapo? Tukakaa kitako tunalisha, analeta kila kitu, kodi analipa. Huyo alikuwa na hela, analipa kodi ya nyumba, anatoa hela za kula, tumepumzika. Hivi alivyokufa si ndo tumeingia janga kuhangaika.
Kwa hiyo mwanzoni mlikuwa mfanya jambo lolote lile mama?
Jambo lolote. Tulikaa tuna mdogo wangu ne tunaokota makopo na mdogo wangu huyo tuliokuja wote.
Yeye unahisi sasa hivi ana kama umri gani, ama na yeye pia ni mtu mkubwa sana?
Ana watoto wake wanne, ni mkubwa.
Na hawa watoto wake nao pia tayari wameshapata watoto wengine ama wao bado ni wadogo?
Mtoto wake mwingine ana watoto wawili, mwingine ana mtoto mmoja, mwingine ana mmoja, mwingine hajazaa.
Na yeye kwa upande wake maisha yake yakoje mama?
Maisha yake atabu baba, anateseka kama nini. Akauza makopo ndio apate hela ya kula. Anaweza kula mchana, usiku analala. Maisha.
Inaumiza.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Na mara nyingi bibi, kwenye kazi ambayo mnakuwa mnafanya huwa kuna changamoto nyingi sana sana sana. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho huwa kinakuumiza wakati unafanya hii kazi?
Makopo. Hivyo si jua unatembea nao jua kali, ukiona umechoka unakaa pembeni, unapumzika, likitulia unaenda, au mvua inanyesha unatembea naye, si ndio changamoto wenyewe.
Na kuna sehemu nyingine bibi, ukienda unaweza ukakuta mtu labda umegonga kwenye geti lake, si mageti mengine ni ya watu wenye hela mama. Na unapokuwa unaenda pale, hakuna siku ambao labda unaenda unashangaa wanakutukana ama hawafungui.
Mi juzi nimekwenda kwenye ghorofa moja, palikuwa na walinzi hao walikuwa wanakusanyia makopo, wamefukuzwa kazi, kaingia mwingine, huyo mlinzi mwingine ana tamaa, sijui kaagana na watu wengine awekee makopo. Sasa mi haniwekei, na tena naambia bibi, usije tena humu ndani, hamtaki mtu yote kuingia. Nasema haya, mimi nitaacha kuingia, mi nimezoea, mi sio mwizi, mi napewa makopo. Sasa ndio ameondoka, umeingia wewe, hutaki. Haya ndio mambo yenyewe.
Na kuna watu wengine bibi, nishawahi kusikia wanasema kwamba eti wanaokota makopo huwa wanaiba nguo za watu. Wewe halijawahi kutokea watu wanakuambia hivyo?
Baba, mimi napendwa kweli kwenye majumba, mnaingia majumba ya watu kila mtu, mpaka kuna mchungaji mmoja ananiwekea makopo lundo, ukifika tena anasema pita mama, ananijazia mwenyewe makopo kwenye mfuko wangu, naondoka. Mi napendwa sana kwenye majumba kwa sababu sio mwizi, lakini wanaume hanokota makopo mi juzi nimeibiwa gunia yangu ya makopo na wanaume nimeliweka nje, mafundi anashona pale, gunia liko hapa, wanatazama vyahani kule, kalibeba kaondoka nao. Wanaume sio watu wazuri, wezi, ndio maana hatakiwa. Lakini mi kila nyumba naingia napendwa kama ninawekewa, mimi siokote makopo na kienda nakuta amejaa, unachukua kila sehemu amejaa, napakia naondoka. Lakini sizunguki niokote barabarani, aka napewa.
Yeah. Na bibi, kwenye swala lako hilo la uokotaji wa hayo makopo, ni jambo gani ambalo kwa upande wako huwa lina kuudhi sana unapokuwa unafanya hii kazi?
Jambo linakuuzi mwenzangu, wakati ingine baba umechoka, umelala ndani umechoka, kisa zimeenda hela kula huna, si lazima utoke ukaokote. Bila kuokota makopo huli. Utapata wapi hela? Ndio hivyo lina uzi wake.
Bibi, unaonekana kuwa mtu mmoja ambaye ni mzuri sana sana sana. Na kwenye masuala ya uaminifu huo, pale unapoenda unachukua kwenye nyumba za watu, muda mwingine unakuta watu wanakupa, hakuna mtu ambaye alishawahi kusaidia chochote kitu tofauti na makopo?
Katokea baba mmoja akaniuliza msingi wako kiasi gani? Namwambia mimi siwezi kusema kwa sababu ulichokuwa nacho nanipa. Akanitolea 50,000 akanipa, kasema nenda kafanye mtaji. Mimi nikarudi nayo nyumbani. Kufika na mkuta mjukuu wangu aliofiwa na mamake, Anaumwa ile mbaya, anatetemeka, ikabidi nkodi gari nimpeleke hospitali na zile hela zikabaki kidogo, msingi sikufanya. Halafu nkenda tena kwanza mwanzo nimeitwa na mama moja, njoo uchukue makopo haya. Kufika akamwambia kijana wake, nenda ndani katoe pochi yangu. Katoa pochi kanipa 20,000, ndio alioanza kufungua mlango wa hela. Akanipa 20,000 nikarudi nazo. Siku nyingine nikaenda kupewa 50,000 hizo. Nikifuata njia Sinza hiyo, juzi juzi nimeona kijana Kiarabu ananiambia chukua 5,000 hii mama, nenda nyumbani ukaniombee, mtie baraka mpate watu dukani kwangu. Kaambia haya, napata riziki yangu humo njiani namokwenda.
Bwana, nimesisimka sana mara baada ya mama kuniambia kuna kijana wa Kiarabu ambaye alimpa shilingi 5,000 na akamwambia mama, nenda kanifanyie dua nipate wateja dukani kwangu. Na kwa upande wako mama, swala hilo la watu labda kukusaidia, huwa una imani kwamba na wao wanafanikiwa eti?
Kuna mwingine alioanza kunipa 20,000 kasema, mama, hela hizi nakupa kaniombee nipate baraka zangu. Mwenzangu nimekuja usiku wa saa 9 nikamuombea, kufika mimi pale kwenye nyumba simuoni, nikimuuliza simuoni, si kafanikiwa kaondoka, sielewi. Ndo nikaja kumpata Mwarabu naye akanambia chukua 5,000 wewe ndo kaniombee mama yangu. Kaambia haya, nikachukua. Lakini yeye juzi nimekuta akiwa Arabu wale wako wengi, sijui yeye hayupo, kaingia mwenzie mwingine, nimepita pale pale dukani kuta watu wananunua vitu.
Na kwa mfano mama, kama ingetokea mjukuu wako asingekuwa na tatizo na ile 50,000 ukawa umeipata ukaiweka ndani, kwa bahati nzuri, ulikuwa umepanga kufungua biashara gani?
Mwenzangu sielewi kwanza, sijui ningeila sielewi.
Hukuwahi kuwaza labda kufungua biashara kama genge pale nyumbani ukauzauza kidogo?
Yeye mwenyewe kanambia kafungue genge ukae chini, sitaki ukahangaika. Ni machungwa ni ndizi, kakae kitako, sitaki ukahangaika mababani, we mzee. Ayo nipe 50,000.
Lakini mahesabu mama, si unayo? Unaweza ukapiga mahesabu, hapa kuna faida, hapa haipo.
Wanauza ndizi zamani na machungwa, beseni natembeza kichwani. Mimi nimefanya kazi nyingi kuuza mboga, nimeuza hapa mjini machungwa na ndizi, nimetembea nayo kuuza, nikaingia hii kazi ya makopo. Naona hii hainunuliwi tena, ni ya bure. Hutoi hela. Baba.
Na kipindi ambapo ulikuwa unafanya kazi ya kuuza, kutembea, penyewe faida kidogo ilikuwa inaonekana.
Hela zenyewe zilikuwa ndogo. Ukipata hela watoto amekukalia wapikie wale, ameisha, kesho naanza moja.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Na kwa sasa hivi kulingana na hali yako na umri wako, kwenye kuokota makopo huwa kuna vitu vingi sana ndani yake. Ushakutana na kitu cha ajabu?
Aka wengi nasikia wenzetu wengine wanaokota hela, mimi sijaokota hela. Mimi naokota makopo tu. Hela ndio hizo nazopewa njiani na watu.
Lakini bibi, umeniambia hata biashara inaweza kuwa ngumu kufanya, ndo hasa unaokota makopo unakutana na kuna hela nyingi, unafanyaje?
Ni hapo nkazipata, nitazifanyia maarifa, sasa napumzika. Nafaa biashara kukaa na mimi mpumzike, ujue nitachoka kutembea. Sasa uzee unaenda.
Na sasa hivi unaweza kukumbuka ulizaliwa lini ama unaweza kuwa na miaka mingapi?
Baba si wa zamani, hatuhesabu miaka tujue.
Kipindi unazaliwa kulikuwa kuna nini?
Sie tunazaliwa na wazazi wetu nyumbani hawajui, yeye mwenyewe ukimuuliza hajui. Sasa mimi nitajuaje? Tumejikalia hivi hivi. Sasa ukienda hospitali wale wanafanya kutizama ulivyo, wanakuandikia miaka mingapi, hata mimi sijui.
Ni kuna siku moja nilikuwa naongea na bibi yangu mwingine akaniambia nilizaliwa kipindi kile nasikia watu walikuwa wanapigana pigana tu akina Nyerere. Hey.
Nyerere wakati yupo, sie tupo, tuna akili zetu.
Na wakati watu wanasema Nyerere labda alikuwa na hangaika hangaika eti na mambo ya hii Tanzania sijui Tanzania, na wewe kipindi kile ulikuwa uko ni mdogo mdogo ama binti binti kidogo?
Mkubwa.
Na sasa bibi, kulingana na changamoto ambazo mimi naziona kwako, ungetamani nini watu wakusaidie zaidi?
Mimi mwenzangu siwezi kusema atakayenisaidia mtu namshukuru. Huwezi kumpangia mwenzio hela yake, hujui aliyokuwa naye. Atakachokupa nashukuru Mungu.
Na kuna siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu, akawa ananiambia kwamba anatamani sana ifikie hatua aone watu ambao anaweza akawasaidia, sababu na yeye pia alitokea mazingira magumu. Lakini mara nyingi huwa ni ngumu sana mtu kusaidia chochote. Wanatamani kuona bibi yangu atafanya nini, bibi yangu anatamani kufanya nini. Wewe sasa hivi bibi pale nyumbani umeniambia inafikia hatua unafanya kazi ya kusugua sana kuta nini.
Napiga deki chooni, nafagia uwanja mpate hela.
Na sasa ni kitu gani ambacho unatamani mtu akusaidie tofauti labda na hela, ili at least hata maisha yako yawe vile ambavyo unatamani yawe?
Sijui mwenye atakachotoa, utampangia mwenzio hela yake. Atakachokupa tunashukuru Mungu. Hiyo kazi ya kufagia nitafagia, mwisho wake tanishinda, maana uwanja mkubwa huo na madeki ya chooni, naambiwa usugue marumaru meremete. Basi kutoa hela kwa ya kufagia unatoa kwa hiari yao. Hata tarehe imefika hakupi hela, anatoa kwa anavyotaka wenyewe.
Wanaweza kapitisha mpaka mwezi,
Wanaweza kupitisha mpaka tarehe imekwenda, saa ingine tarehe 10, 15 ndio anakupa. Mama mwenye nyumba si ndio anofungasha hizo hela akakupa. Nokamuuliza sema hajatoa. Wewe huna la kusema.
lakini pale unapoishi huwa mnaishi vizuri tu, mnaongea vizuri, bibi wanampenda bibi yetu.
Tunaongea vizuri, tumekaa zigua watupu hapo nyumbani. Yo mwenye nyumba ni mzigua na watu wote waliopanga hapo azigua watupu.
Kwa nyumbani.
Kwa hiyo hakuna hata bomba imo ndani, watu wanachota maji nini.
Bibi, aise, mimi nimefurahi sana kuongea na wewe, cha kwanza kabisa, na natamani sana pia kuendelea kuongea na wewe, lakini muda unakuwa sio rafiki sana. Ehe. Sasa hivi nikikuacha unaenda wapi?
Nyumbani kwangu nakwenda pumzika.
Unaenda kupumzika. Na mara nyingi ukiwa nyumbani huwa unahangaika na vitu gani?
Nyumbani kwangu sina kazi, nimefagia, nimetandika ndani mwangu, maji nayo, nakaa tunaongea, nafungua TV, wanangu wamenunulia TV, wameniweka feni la juu. Mwenyewe napumzika.
Ni vitu gani bibi huwa unaangaliaga kwenye TV?
Mimi naangalia mapicha tu. Alafu namwangalia huyo rais wetu.
Na kwa upande wa mapicha ni vitu gani huwa unapendelea kuangalia?
Michezo. Na kuna michezo, kuna nini, tunaangalia mwa.
Unafurahia,
Ujue ile ukiwa huna mwenzio, yule umepata mwenzio. Ikiongea umepata mwenzio.
Hebu nione simu yako bibi, ndio unaoitumia wewe. Kwa upande wako bibi, huwa unaitumia hii simu
Vipi?
ni kuwasiliana na watu, kufanya mambo mengine?
Hiyo simu nimenunuliwa kwa sababu nawasiliana na wanangu Zanzibar, hawa wanangu wa huko na shida gani wanijue, kwa vile nakaa peke yangu. Kila time anapiga simu akujue hali yako.
Hasa bibi, ikitokea mtu akasema nahitaji mimi niwasiliane na bibi, nahitaji nimtumie pesa, akitumia pesa unaweza kuitoa?
Mimi sinatolewa na huyo mjukuu wangu. Huyo sio mwizi. Zimeingia hela humu akaenda kuzitoa, ikiingia hela najua namba hii hela zimeingia na kwenda kutoa na nipa, sio mwizi.
Niseme tu hongera kwa kuwa na kijana ambaye sio mwizi. Mtazamaji wa HB TV, nilikuwa naiangalia simu ya bibi, ni mpya kabisa, mpya kabisa. Bibi anatunza.
Wanangu wa Zanzibar.
Ni muda gani tokea umeanza kuwa nayo?
Ni mwezi huu walikuja likizo, kila mwezi wa 4 wanakuja kulikizo, alafu akaona sina simu. Alivyokuja na simu hiyo, mtoto wangu mwingine kanunulia simu, ikabidi simu ile nimpe huyu ananitolea hela, hana simu na mimi nikae na hiyo.
Okay, mtazamaji wa HB TV, nitajitahidi nipate mawasiliano ya bibi, na wakati mwingine pia nitahakikisha tunawasiliana naye kwa chochote kitu, kwa hali yoyote ambayo itakuwa inaendelea. Stay tuned hapa hapa ndani ya HB TV. Nilikuwa na bibi yangu. Bibi, wakumbushe jina lako.
Msekwa Bakari Lugendo.
Umesikia jina la Lugendo. Wale ambao mnatokea Tanga, bibi yetu tulikuwa naye leo, lakini pia wale ambao hamtokei Tanga, mnaotokea nchi zingine kabisa tofauti na Tanzania, mmemsikia bibi yetu na HB. Tutaendelea kuwasogezea habari zingine kuhusiana na maisha yake na watu wengine pia. Asante, endelea kutune in.
Usisahau kusubscribe, kulike na